Kwa mara nyingine tena nakutana na shabiki wa Simba lakini pia mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ISSA AZAM. Nizungumze naye baada ya alichokifanya tajiri wake Diamond Platnumz leo kuperform katika tamasha la wananchi la kusherehekea ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam katika viwanja vya Jangwani. Ukumbuke ya kwamba Diamond wengi walikuwa wanadhania ya kwamba ni mwana Simba damdam, na mara nyingi anajiita yeye ni Simba. Leo ni naye mwana Simba mwenzake ISSA AZAM, lakini pia ni tajiri yake. Tuzungumze naye kwa hichi ambacho kimetokea leo. Brother Issa, mambo vipi ndugu yangu?
Kwanza namshukuru Mungu sana.
Tumeona kile ambacho kimetokea pale Jangwani. Tajiri yako, msanii wako ambaye unamkubali kwelikweli, amekuwa jukwani na Haji Manara pale. Wamepanda pale, msanii wako amehama, amevaa jezi ya wananchi leo, amekimbia kambi yenu. Vipi hii?
Anaitwa Diamond Platnumz DD 3 Mondi Bin Laden Simba. Anaitwa Diamond Platnumz DD 3 Mondi Bin Laden Simba aka Chibu, Chibu Dangote. Roho 12 kama paka. Roho 12 kama paka. This is a business. Ile biashara bro.
Acha basi ya Issa.
Ile biashara. Diamond ni Azamu, Diamond ni Mtibwa, Diamond ni Yanga, Diamond ni Simba, Diamond kwa sababu Diamond kule Diamond huyo followers ngapi? Sasa hivi sio. Zeka. Diamond ana followers milioni 16. Na hapo siamini. Subiri. Diamond ana followers milioni 16 na moja.
Na kimoja hiyo.
Laki moja hiyo. Milioni 10. Humu kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azamu, kuna Mtibwa, kuna siu nani. Platnumz hana timu.
Leo mbona
Nakuibia siri tu leo hiyo. Watu Platnumz hana timu.
Sasa mbona
Simba yoyote muite, yoyote mtie mpunga. Unajua kala shilingi ngapi? Amekula milioni 800.
Mbona nasema wakataka mwenyewe.
Utaziacha? Amekula 800 milioni, utaziacha?
Anasema
Amekula milioni 800 milioni, utaziacha?
Issa wanakuambia kwamba Issa wanakuambia
Utaziacha 800? Mwamba amkisikilize. Mwamba unaniambia nini? Amniambia utakwambia.
ameperform pale kwa heshima ya kumheshimu Haji Manara.
Yaani amke kule, avae kipensi, aache shati, achukue gari yake, ajapiga jua Kariakoo. Kariakoo na meka shida Diamond aje kumuona live on Instagram tu. Leo kaja pale lisaili. Amekula milioni 800. Mwamba huyo.
Sasa kwamba
Ala, huyo ana akili nyingi wewe.
amepanda jukwani kwa ajili ya kutambulishwa.
Alafu mwisho wa siku alipokuwa kule gari, umesikia kwa wamwimbia Simba, Simba, Simba. Wale Yanga Simba. Diamond ndio msanii aliyoimbisha Yanga Simba. Sasa wewe kwa hujui.
Sasa mbona
Wewe kwa hujui. Diamond ndio msanii aliyoimbisha Yanga Simba. Simba baba lao wanaitikia baba lao, Simba baba lao, baba lao. Wataweza kweli? Wapi? Kushindana? Wapi? Alafu sasa leo kapengo ma Simba ile Diamond aloandika. Waite na tutamfunga yoyote ataka mbele. Si wanawasha tutoa kuna ufele. Chenga na dati sisi wetu kama mbele magoli wataweza wapi bwana? Unaimba nyimbo kwa hisia. Ana nyimbo yote fika nyimbo ile pale. Nyimbo alimba ile. Nyimbo alimba ile.
Tumeona akapiga madongo Simba sana.
Yule mfanyabiashara.
Makolo si hivi nini?
Nisikilize. Mimi wakati napiga simu na nisikilize.
Eti makolo wanaumia.
Mimi wakati napiga simu na GSM. Nipiga simu wanangu wa Simba. Nikapigia simu wanangu wa Simba. Bana leo jioni nakaa na GSM. Isa usiende. Usiende. Nikakata simu. Akiza kuambiwa changana zako. Mipap. Haya kwa tajiri. Tukafika pale kwa tajiri pale. Nikapewa mkataba wa Haya kwamba Issa tunakuhitaji utangaze Haya TV. Haya TV inahusiana na Yanga. Haihusiani na Yanga. Haya TV. Mipaka papa. Ukiwa mbele ya GSM huwezi kumponda. Sasa mimi natia mpunga pale. Mimi natia mpunga na Haya wewe. Mimi mpaka sasa hivi natumia la Haya.
Yeah, haya yapo.
Anakwambia
Kwa hiyo sasa mjomba, biashara ina heshima yake.
GSM babalao.
Lazima sikampa hela.
Manara babalao.
Sasa wewe lisali moja
Eti
milioni 800, wewe umesikia wapi? Lisali moja.
ila kapiga show ya maana.
Diamond sana akili wewe, afu aitoa milioni 10 kumpa Diarra.
Ila Issa watu wanalalamika, wanakwambia Diamond mbona kama anajishusha hivi, kwa sababu anakwambia Burna Boy anapiga show kwenye UEFA, anapiga show Jangwani kweli pale Jangwani kweli. Dau kubwa Diamond yuko wapi?
Hapa ni Tanzania. Diamond iwe sehemu yoyote, dao lake likishatimia anapiga show. Diamond anaangalia dao tu.
Eti kwenda Yanga kwa atapoteza mashabiki wengi wa Simba.
Nisikilize. Hata Subaresa si Azam akiwa ana jambo lake, mimi anaambie naongea na Simba. Akitia 800 au 700 anaingia Mnyamwezi pale. Mbeya City mkiwa majambo lenu, ukitia mpunga Mondi yuko hapo. Prison Mondi yuko hapo. Geita Mondi yuko hapo. Oya, Diamond ni mfanyabiashara. Diamond ni mfanyabiashara, mwekezaji, anasaidia watu, makodi manini, lazima aingize hela. Diamond anatakiwa asikae bila kuingiza hela. Sasa ndugu yangu 800 hiyo hapo kata lisaa hili wewe chizi ukate hela.
Okay.
Tajiri ule.
Kama Diamond akacheza na akili.
Mjanja yule mfanyabiashara.
Kwa Manara anamhamisha sana. Hivi una kitu gani Manara mbona unaona ana
Manara pati yake ni ya ganji. Si mzee wa ganji Manara.
Kwa 800 pale kuna yake.
Hata huku sema amekimbia ganji.
Kwa kwenye 800 ana yake.
Yule ni mzee wa ganji Manara. Manara mzee wa ganji. Hata huku kapiga ganji wewe watu wakamshtukia. Wakamshtukia. Selo nani? Mi Babra. Acha ganji. Luki. Mimi hapa. Ganji mbaya kaka. Ganji mbaya.
Diamond anakuambia kwamba nimekuja huku kwa heshima ya kakaangu Haji Manara, na akiondoka Haji Manara hapa Yanga na ama.
Si hela. Hela kaka. Platinum wanaangalia hela.
Hivyo wana Simba inakuwaje?
Platinum wanaangalia hela.
Wana Simba inakuwaje wasanii wote wakubwa
Diamond watu wote ni watu wake. Diamond hana timu yoyote. Mtu yoyote alomfollow, wote ni watu wake. Na watu wote wana Diamond anampenda. Lakini ndio ukaambiwa msanii alioimbisha utopolo si baba lao ni Platinum. Na washipa wengi sana. Hadi kusini tuko nao. Wataweza kweli? Wapi? Simba baba lao anaimba kweli. Na leo hii pale anaingia pale, ipo kwenye gari, kaingilia na YouTube. Wana utopolo wanaimba Simba, Simba. Mwamba anaangalia hivi. Kwa sababu ile ila sikirani kwa Simba ndo anamsikia raha. Unajua Simba garibu ni Simba, GSM.
Acha basi Isa.
Angeniruhusu ningempigia simu akasikia hapa Simba. Ukasikia Simba. Sio kwa kitu kimoja hapo. Bana bana, Simba GSM huyo hapa. Kaka mimi sikai na watu ovyo ovyo kaka. Hata kuja hapa. Nadhani interview yako ndio ya mwisho hii.
Acha basi ala Isa.
Ukinipata napo milioni.
Isa, mimi ndugu yako rafiki yangu.
Sasa sisi mipango kaka.
Tutafanya vitu vingi.
Utatia YouTube ndugu yangu naangalie juu. Ukinipata una milioni yako. Wewe ndugu yangu bana, siwezi kunani. Naandika tena Issa. GSM.
Kwa ni mnyama damu huyo bwana.
Yaani Simba ni nembo ya wababe. Watu walifanikiwa. Watu ambao wamenyooka. Ndo Simba.
Lakini wasanii wengi wanawakimbia sasa hivi. Wasanii wote wananchi.
Mwatajiri huyu hapa. Mwatajiri.
Talib GSM gani?
Huyu hapa umeona? Ametaja manyoya ya Simba haya kwa ADP yake. Hawezi kutaja manyoya topolo topolo haya.
Hivi kuna star gani kule msanii ambaye amebakia Simba? Naona wengi wanakimbilia Yanga, Yanga, Alikiba Yanga, Harmonize Yanga, Diamond Yanga, Rayvanny Yanga,
Master wote wako Simba.
Sasa mbona wanahamahama tu sasa hivi?
Master wa Yanga hawajielewi. Master wa Yanga hawajielewi. Master wote wako Simba.
Simba inakimbiwa.
Wale kuwa ambao unaona Simba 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 ndio unaona kusoma wako vizuri. Kwa ndugu yangu tunawasaidia tu kwamba sisi wana Simba, ukiwa ni mwana Simba yoyote, weka 200, weka 300 yako, jezi ya Simba ishikiki sasa hivi. Jezi ya msimu ujao ni kali sana. Na waibia siri tu sasa hivi. Jezi kali. Kwa sababu Jezi ya sasa hivi ya Simba, anayotoa jezi sasa hivi ni mwenye nguo zake.
Nani? Mwenye nguo zake nani?
Itafikia hatua mtatangaziwa. Ila jamaa ukimpigia simu naye ni Simba.
Sio vunja bei tena.
Jamaa baba nisikize mimi. Nisikize? Mimi anayetoa nguo sasa hivi ni mwamba mwenyewe. Jezi kali.
Jezi mpya zijazo.
Jezi ya Simba ikiwa mbaya, njoo nichinje. Niko pale bonge la jezi. Material design. Unajua rangi za Simba ni rahisi sana kuzifanya designer. Rangi za utopolo ukifanya hivi kisamvu, ukifanya hivi matembele, ukifanya hivi CCM. Ndio kidogo inaonekana kwa afadhali. Lakini jezi ya Simba hatari.
Issa, neno lako la mwisho ni lipi bwana kutokana na hichi chote ambacho kimeendelea? Una neno gani?
Neno langu la mwisho, kwa mwana Simba usio mnyonge. Simba hamna unyonge. Wamekuja nje hapo ugeni usiokuwa na maana, CCM wengi tumewapokea CCM wetu hapo wakapita.
Bana, hayo ni maneno ya ISSA AZAM, shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tumetoka kuzungumza naye kwa vitu vingi sana sana ambavyo tumezungumza ambavyo vimetokea siku hii ya leo. Kuna stori nyingi tunazipiga. Kumbuka kipindi cha usajili kinakuja.
Marhaba.
Kuna vingi tutavizungumza zaidi. Asante.
Sema.